Unaona huu weusi? Kwani tunachimba sasa mashimo mule mule mazao.
Tunachimba mashimo kwa sababu tuliweka bayocha na bayocha inatunza unyevu kwa muda mrefu, ndio maana tunarudia kuchimba mashimo.
Na kwenye kuchimba haya mashimo nini tunazingatia mkiwa mnachimba haya mashimo? Naona kama ulikuwa kuna vipimo unafanya ni kwa ajili gani?
Tunatumia vipimo kwenda chini sentimita shimo kwa urefu wa shimo sentimita 15 na upandaji sentimita 70.
Okay. Sawa sawa. Na humu tayari naona ulishavuna. Ulivuna kiasi gani kwenye shamba hili?
Nimevuna lakini bado sijapiga piga, ndio maana umeona mashine pale, niko kwenye maandalizi ya kupiga piga leo.
Oh, kwa hiyo tunaweza tukaenda kuona ulichovuna hapo.
Ndio. Kwa jina naitwa Skana ni mkulima kiongozi wa kijiji cha Matongo, kata ya Ikungi, wilaya ya Ikungi. Kilimo cha kawaida nimeanza muda mrefu, lakini hichi kilimo ambacho nakifanya sasa hivi nimeanza mwaka jana. Mwaka jana kwa kweli ni hawa ndugu zetu Amani Girls pamoja na Stromme wamekuja toka miaka mingi, lakini walikuwa kwenye vikundi vingine. Kwa hiyo nilipoona namna wanavyofanya wanavyovuna mazao, na mimi nilivuka. Ndio maana mwaka jana na mimi nikawa nimejiunga na nikakubaliwa, nikawa mkulima kiongozi. Kweli nimeona faida kubwa. Kwanza kilimo cha hifadhi ya yaani sichanganyi udongo. Alafu kuchimba mashimo hapa katikati tunaacha ardhi inabaki kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo tunapolima kilimo cha hifadhi, maana yake tunapata mazao mengi zaidi kuliko kilimo hiki cha kawaida. Kwa hiyo mwaka jana nilipoanza hivi, mwaka huu nimevuna mpaka hata jamii nyingine imejifunza. Sababu kwanza palikuwa na ukame, lakini shamba langu lilikuwa limestawi muda wote, jua limewaka, lakini shamba limestawi kama kawaida. Kwa hiyo hicho kilimo kilinifurahisha kwa ni kweli, pamoja sijaanza kuyapiga piga, lakini tofauti ni kubwa kwa hili shamba ambalo lipo sasa hivi naweza nikakusia gunia 15 arobaini.
Safi. Na nyuma ulikuwa umeshavuna gunia ngapi?
Napata gunia 7, gunia 5. Kwa hiyo kwa kweli nimeona tofauti na kilimo hichi kinanivuta, na hata majirani wangu wengi sasa hivi ndio maana umemwona kiongozi yupo na majirani naye wapo, kwa sababu wamevutwa sana na kilimo.
Nini hasa umekifanya shambani ambacho unaona kikupa matokeo mazuri?
Moja, kwanza nilipata ile sumu ya kuua viuatilifu. Kwa hiyo nilipofanya hivyo, zamani walikuwa wakifikiri kufanya hivyo naua, lakini walipoona nimefanya, nimepalilia kwa njia ya kutumia hii, shamba langu liliendelea kustawi. Pamoja na hivyo, niliweka bio, kaweka na mbolea hii NPK, mbolea ya kupandia na ya kukuzia, ambayo miaka yote ilikuwa situmii. Kwa hiyo waliponipa elimu wasimamizi wangu shamba na hawa ndugu zetu wahamasishaji, kwa kweli nilivutwa na hii, maana mahindi yangu yaliendelea kumea vizuri. Ndio maana hata mpaka kwenye simu yangu kubwa nikikuonyesha jinsi yalivyokuwa yamemea mpaka nimetunza hivi.
Oh, sawa. Nini unaweza ukawashauri sasa wakulima wenzio wa hiki kijiji cha Matongo?
Hapa wilaya ya Ikungi.
Ni kweli. Mimi nawashauri wazingatie elimu ya ndugu zetu hawa Amani Girls wanayetuletea. Kwa kweli hii elimu ni nzuri, nikiwa ni washauri kwamba wakubaliane na kilimo hiki cha kuhifadhi ardhi. Ni kilimo kizuri na kinatoa mazao mengi zaidi kuliko kilimo hiki cha kienyeji. Na tukifanya hivi, ni washauri tukifanya hivi, kijiji chetu cha Matongo kitakuwa kinanufaika sana na kupata mazao mengi na mazao ambayo yako kwenye ubora zaidi.